Ya kiuchezaji ilikuwa nzuri. Ya mpishano wa kiuchezaji pale mbele ulikuwa ni wa hatari. Nafikiri jana ni nadra sana kuona wachezaji pengine wanaofika au wanaozidi wanne kwa upande wa KMC ambao walikuwa wanaweza kwenda mbele kwa wakati mmoja, kwa sababu shida ya ule mpishano ambao Yanga walikuwa wanawapelekea KMC ulikuwa unawalazimisha KMC wajaribu sasa kudhibiti nafasi, sio kudhibiti mtu. Huwezi kutembea na mtu kwa namna ambavyo kuna utiririkaji wa kupishana kwa namna kubwa sana kiasi kile, kwa sababu mwisho wa siku unatembea na nani? Unajaribu kutembea na Azizi, katoka kushoto kaingia katikati. Unajaribu kutaka kumfuata Pacome, katoka katikati kaenda kushoto, kaenda kulia. Unataka kumfuata Mudathir, utamfuata mpaka wapi? Mudathir alikuwa anashuka mpaka chini kabisa, kuna wakati mpaka kwa upande wa Yao kule alikuwa anakwenda kujaribu pengine kumcover, utamfuata nani? Moloko kuna wakati kipindi cha kwanza alitoka upande wa kulia akaenda kushoto kabisa, mbavu yote akaachiwa Yao ile, utamfuata kushoto. Kwa mwisho wa siku unakuta kwamba ni ngumu kusema kweli kukabiliana na interchange kubwa ya wachezaji namna ile kwenye eneo la ushambuliaji, kuanzia viungo mpaka watu wanaocheza kwenye eneo la mbele. Kikubwa tu ambacho walikuwa wanaweza pengine kukifanya KMC ni kujaribu tu kudhibiti nafasi, kwamba mwanya uko wapi, nani anajaribu kuingia hapa sasa hivi, nani anatafutwa muda huu, yuko wapi, tujaribu pengine kudhibiti mwanya. Na kitu ambacho kinakuja kutokea pengine kwenye utengenezaji wa nafasi kwa utiririkaji wa namna ile ni kwamba mwisho wa siku nafasi ambazo zinatengenezwa kuna wakati zinakuwa ni za kiwango cha juu sana, kwa sababu mwisho wa siku unakuta kwamba zile nafasi zinakuwa zinatengenezwa katika kiwango cha juu kwa sababu mtu anatokea kwenye eneo lolote muda wowote, kwa sababu huwezi kutabiri kwamba sasa hivi mtu fulani anapita hapa. Ni kwamba mtu anaweza katokea sehemu ambayo pengine nyinyi hamumuoni kwa sababu ametoka kwenye eneo ambalo mwanzo mlihisi atakuwepo, alafu anaingia kwenye eneo jingine tofauti. Kwa hiyo anapotafutwa na anapochunguliwa mtu kama yule, ikitokea umepigwa mpira wa kupenyeza ukamfikia, inaweza kwenda kuwa ni nafasi ambayo ni big chance kabisa. Na jana kuna mara kadhaa mabeki wa KMC walifanikiwa kuintercept baadhi ya mipira ambayo unahisi kabisa kama ule mpira ungemfikia yule ambaye alikuwa analengwa kwenda kuupokea, kulikuwa kuna ana kwa ana ya mtu wa mwisho na goalkeeper Wilbol Maseke. Kwa hiyo kulikuwa kuna fluidity kubwa, lakini kama pengine kungekuwa kuna takwimu labda za watu ambao wametembea eneo kubwa, labda Anwar angetuambia pa kilomita zile. Kwa mtazamo wangu nahisi kwamba Pacome Zouzoua pamoja na Mudathir Yahya wametembea eneo kubwa.
Mudathir, yeah.
Mimi nafikiri Pacome ametembea eneo kubwa sana timu ikiwa na mpira, na Mudathir ametembea eneo kubwa timu ilipokuwa haina mpira. Jana kuna wakati Yanga wanaopoteza tu mpira au wakati KMC wanajaribu kuanza kwenye eneo lao, unamuona Pacome anashuka kuja kukaa na Aucho, alafu Mudathir ndo anaanza kazi ya kujaribu kudhibiti pale juu.
Yeah.
Kwa maana wakati huo timu ikitaka kuwini mpira wanapishana, Mudathir anaanza anakwenda kuungana na Musonda pamoja na Azizi, alafu Pacome kama anashuka kuja kuungana na Aucho. Timu ikishapata umiliki wa mpira ni kama vile unaanza sasa kumuona Pacome kama ana advance, alafu nani Mudathir kama anashuka kidogo hivi sasa anarudi more
Kwa Mudathir jana alikuwa a real definition of a box to box midfielder.
box to box midfielder. Kuna wakati jana hata wakati Yao anajaribu wakati mwingine kurecover unamkuta ashafika, na ndio maana kulikuwa kwenye kipindi cha kwanza kulikuwa kuna harakati kule yeye na Awesu na Tepsi kidogo, kwa sababu alikuwa anafika kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo nafikiri kwa mtazamo wangu ule mpishano wao wakati wanajaribu kuzuia, Mudathir anasogea, Pacome anashuka, Pacome timu ikipata possession anasogea, Mudathir kama anashuka kidogo, lakini Pacome kila sehemu yenye mpira jana unamuona. Ndio maana jana kuna nafasi nyingi sana alikuwa anajaribu kuzitengeneza katikati, kulia, kushoto. Kwa hiyo nafikiri jana KMC walikuwa wamepata mtihani mkubwa sana kwa kweli.
Yeah. Katika moja ya shaka ambazo zilikuwepo baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele ni namna ambavyo magoli yatapatikana.
Yeah.
Lakini katika kuzungumza pia ikawa tumekubaliana kwamba licha ya kuwa alikuwa anafunga lakini Yanga bado alikuwa anapoteza nafasi. Sasa wakati huu hayupo itakuwaje? Lakini jana Gamondi amedhihirisha kwamba magoli yanaweza kutoka maeneo mbalimbali.
Yeah, na ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Unatakiwa kutengeneza timu ambayo inachangia magoli kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili na kama mnatengeneza nafasi nyingi haiwezekani zikawa zinamdondokea mshambuliaji mmoja. Zitakuwa zinadondokea pia na wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye eneo la kiungo, eneo la ulinzi. Kinachotakiwa ni kwamba nafasi ambazo mnazitengeneza muzitumie vizuri, na unaona jana jinsi ambavyo watu walikuwa wanabadilishana nafasi, system ambayo Gamondi alijaribu kuingia nayo jana, ulikuwa unaona kulikuwa kuna namba 10 wawili, then nyuma yao kuna namba 6 wawili, kwa hiyo ni viungo wanne hao. Kuna space nzuri sana ambayo alikuwa anaweza kuitafuta Pacome pamoja na Aziz Ki. Jinsi ambavyo walikuwa na option nyingi za kupass mpira, wana viungo wanne katikati wamepa box pale kwenye eneo la kiungo, alafu then wana mafullback ambao wana overlap, kwa hiyo wana uwanja mpana sana wa kupasiana kama wanataka kucombine na mafullback wao ama kama wanataka kupasiana wenyewe kwa wenyewe. Kuna magoli ambayo yametoka kwenye mtindo huo.
Angalia goli ambalo amefunga Pacome, ni pasi ambayo imetoka kwa wachezaji wawili ambao walikuwa ni viungo, wamecombine kwenye ile goli. Mpira amereceive Max Nzengeli, ameiona space ambayo ilikuwa kwa Pacome Zouzoua, amepiga pasi nzuri sana.
Yeah.
Pacome technique yake ya kufunga lile goli ilikuwa nzuri sana, amefunga. Kwa hiyo waliamua kupa box ya katikati ya uwanja na ikawa ni advance kwa Young Africans kwa ajili walikuwa wanakabiliana na viungo watatu wa KMC dhidi ya viungo wanne wa Yanga, na viungo wanne wa Yanga si kwamba tu ni wachezaji wazuri, lakini maarifa yao pia ni makubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana kwao kuona mianya ipo wapi, free space zipo wapi, na walikuwa wanazitafuna vizuri sana. Mbali na hapo, nafikiri kama kuna kitu ambacho hakitakii kufumbiwa macho ni energy ambayo Young Africans wanayo. Jinsi ambavyo wanaanza kupress dakika ya kwanza ndivyo ambavyo wanaenda kupress hivyo hivyo dakika ya 90. Ni kama kila dakika zinavyozidi kwenda mbele ndio jinsi ambavyo morali inazidi kwa wachezaji.
Ni kama betri fulani inachajiwa hivi.
Yes, na huwezi kufanya hivyo kama hampo fit. Huwezi kupress dakika ya kwanza mpaka ya 90 kama level ya fitness yenu si nzuri. Kwa Young Africans kitu kizuri ni kwamba wachezaji wao wapo fit kweli kweli, na hiyo pressing yao mara zote huwa inazaa kitu chanya kwao. Mfano goli ambalo alifunga Mudathir Yahya ni mazao ya pressing nzuri ambayo Young Africans wanaifanya. Mbali na hapo pia pressing ambayo walikuwa wanaifanya iliharibu kabisa mipango ya KMC. KMC sifikiri kwamba waliingia kwenye ule mchezo wakacheze karibu na goli lao. Walikuwa labda nao wanataka kufanya pressing kwa wachezaji wa Yanga, walikuwa wanataka kucheza zaidi kwenye goli la Yanga, lakini kulikuwa hakuna ule utulivu ambao walikuwa wanaupata kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma. Yanga alikuwa anaweka pressure kule sana, kwa hiyo ikawa inaharibia kabisa mipango yao ya kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma na kulikaribia lango la Yanga.
Bwana Job, yes, muda unakimbia au uliza.
Sasa nilikuwa nataka kwenda na swali kwa Jojoba. Tumeona combination ya Pacome pamoja na Aziz Ki. Kuna kitu ambacho umeona kinabadilishwa na Mwalimu Gamondi, lakini pia mabadiliko ambayo ameonyesha Aziz Ki binafsi yake, ni mfumo umebadilika, umemlazimisha kubadilika yeye mwenyewe.
Sidhani kama kuna mfumo unabadilika, ni yeye naye anaanza kuja kwenye kile ambacho watu walikuwa wanakitaraji kutoka kwake. Msimu uliopita unajua Azizi pia aliweka numbers kwenye game yake, lakini watu walikuwa wanazungumzia zaidi consistency yake kwenye performance kuliko namba ambazo alikuwa ameziweka. Katika viungo ambao alikuwa amefunga goli nyingi msimu uliopita, Azizi mkosi kwenye top 2 top 3 nadhani, lakini watu walikuwa wanataka consistency yake kwenye performance ukiachana na namba alizoziweka. Ndio kitu ambacho amekiongeza kwenye game yake msimu huu. Msimu ule unaweza kusema labda ilikuwa ni adaptation season kwake, kujua kwamba ligi inahitaji nguvu kiasi gani, kasi kiasi gani na mambo mengine. Sasa hivi unaona ni mtu ambaye karudi kama match fitter kuliko, yani yuko fit zaidi kuliko msimu uliopita. Ndio kitu ambacho kinaendelea kuwapa advantage Yanga. Lakini hicho ulichouliza uwepo wa Pacome na Azizi, nadhani unaweza ukawapa shida viungo au timu nyingi sana za ligi kuu katika msimu huu. Na sasa hivi I think Yanga atakuwa na mechi kama tatu ambazo atakuwa anacheza hapa Chamazi za ligi. Kuna kazi ipo hapo, kazi ipo. JKT ndo next nadhani.
Yeah.
Kazi ipo. Na hapo Gamondi anajaribu kutafuta dawa ya eneo la ushambuliaji kwa kuweka viungo wengi wa ubunifu ambao wana ability ya kufunga. Si kama nitakuwa nimeeleweka hapo. Yaani anajaribu kuweka viungo, idadi ya viungo wengi wenye uwezo wa kutengeneza na kufunga ili magoli yasitegemee kwa mshambuliaji peke yake. Kwa sababu kuna time ukipanga timu ukiwa na kiungo mshambuliaji mmoja unategemea striker wako afanye kazi hiyo.